Hili ni wazo la FIFA kuanzisha mashindano haya ya huko awali yakijulikana kama Super Cup na sasa inaitwa Africa Football League. Kwa kweli ni faraja na ni furaha kubwa na heshima kubwa ambayo tumepewa Tanzania, kwa maana kwamba mashindano haya kwa mara ya kwanza, kwa mwaka wa kwanza yanafanyika nchini Tanzania na ufunguzi wake utakuwa Tanzania, kwa maana tutapokea ugeni mwingi kutoka kwenye familia ya soka duniani. Kwa hivyo sisi kama klabu ya Simba tumefarijika kuwa sehemu ya maandalizi ya ufunguzi wa mashindano haya. Sisi kama klabu ya Simba maandalizi yetu pia yanakwenda vizuri, hamasa kwa wachezaji wetu yako vizuri, na hasa baada ya wachezaji wetu waliokuwa kwenye national team mbalimbali kurudi kuungana na wenzao, basi hata intensive ya mazoezi imeongezeka na hamasa imeongezeka kwa kiwango kikubwa. Tukiangalia wako tayari kupambana. Tunafahamu kwamba Ahly ni timu kubwa, ni mabingwa Afrika, tunawaheshimu. Lakini pia Simba si wadogo, tuko katika top 8. Tuna uwezo wa kupambana nao na kupata matokeo. Lakini kikubwa niombe tu kwamba Watanzania, hii mechi ni ya Watanzania, si mechi ya Simba, ni mechi ya Watanzania ambayo ni kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo Watanzania ni waombe waje kwa wingi uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba wanaisapoti Simba. Inawakilisha Tanzania, haiwakilishi Simba peke yake, inawakilisha Watanzania. Kwa hivyo ni waombe Watanzania waje kwa wingi, kwa maana wanunue tiketi, na nimeangalia trend ya tiketi leo, tumeshavuka zaidi ya 60% ya mauzo ya tiketi. Kwa hiyo unaweza kuona trend hii haijawahi kutokea. Kwa hivyo ni vizuri watu wakanunua tiketi mapema ili kujihakikishia uwepo, kwa sababu kwa mimi ambaye nafahamu maandalizi yaliyofanyika ndani ya uwanja, nadhani haijawahi kutokea hata kwenye African, ya ceremony ya African haijawahi kutokea. Maandalizi haya ya ufunguzi ni yana level ya kuitwa World Cup. Mwana Simba Mtanzania, siku ya Ijumaa wahi mapema saa 7 saa 8 huko kwa Mkapa utaanza kuona mambo, hautaboreka. Vitu vya kidunia dunia utaviona pale. Labda nikupe tu ladha kidogo, nikupe ladha tu kidogo ya hali itakavyokuwa kwenye uwanja ule. Kwa wale ambao wameona matukio mbalimbali ya kidunia, hivi ndio itakavyokuwa uwanja wa Mkapa. Hizi ni coloring light ambazo zimetoka katika dunia ya huko, zimekuja maalum kwa ajili ya kubadilisha uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kama mimi mtu ambaye amezoea kuja uwanja wa Mkapa anaweza akajiuliza what's happened? Huu uwanja umeshuka kutoka Qatar, lakini ni maandalizi yaliyofanyika. Kwa hivyo haya Watanzania mnatakiwa mje myashuhudie kwenye ardhi yenu, kwenye uwanja wenu yakitokea. Mpira utakaopigwa pale kwa Mkapa sio mpira ule tu uliochezwa na kwenye ligi yetu, mpira wa kugongana gongana miguu na kuumizana. Hapana, ni mpira ambao unapita kwenye njia, boli samba linatambaa, na ikiwezekana Ahly atakufa nyingi. Class ya Simba inapokuja kwenye mashindano ya kimataifa is different. Wako watu wanajaribu jaribu kutaka kufikia class, wafikie pale. Ni vizuri wakafika ili tukashindana, lakini bado klasi yetu iko juu. Unapozungumzia Simba is another level, is next level. Simba nenda worldwide duniani is the top top club, top club. Na ndio maana FIFA wameona kwamba Tanzania ndio sehemu sahihi ya kufanya ufunguzi wa jambo hili. FIFA ametupa heshima kubwa na CAF tunawashukuru sana Rais Patrice Motsepe na Rais Infantino na hata federation yetu na wizara kwa kukubali na kuona kwamba jambo hili lifanyike katika ardhi ya Tanzania na Simba wawe wa kwanza kucheza na kufungua mashindano haya. Hii ni heshima kubwa sana kwetu. Na kuahidi tena na nakusisitiza tena, mwana Simba, usikose kununua tiketi yako mapema ili uwe wa kwanza kuona tukio hili. Mpira mkubwa utachezwa, inshallah ushindi tutapata, inshallah wachezaji wetu wako tayari, naamini Watanzania wako tayari, naamini unyama mwingi utakuwa pale kwa Mkapa. Kwa wiki hii Kwa wiki hii watakuwa wanashughulika na mambo mbalimbali ya kilimo na shughuli nyingine za kujenga taifa, wakati sisi tukiwakilisha nchi, taifa la Tanzania